Nimekuja kuwapeni elimu, kaeni mtulie. Nawaomba, ninawaomba, ninawaomba zile fomu jazeni, na nimezitengeneza mimi kwa sababu sitaki watu waniharibie kazi, kwa sababu mwaka fulani tuliwahi kufanya zoezi, watu wabaya wakapita katikati. Wale mlioondolewa katika soko kuu, mlipopelekwa kwenye maeneo mliopangiwa, mlikuta wavamizi wameshavamia pakajaa, mkakosa pa kwenda. Uongo kweli? Ndio maana safari tunataka tuwatambue mmoja mmoja na biashara yake na picha yake, ili tutakapoanza kukupanga na siku ya kuwapanga, ndugu zangu wote tutakuwepo na mimi nitakuwepo, na hapata kuwa na upendeleo. Tutafanya kwa njia ya bahati nasibu. Tutaandaa vikaratasi, tutatumbukiza kwenye pipa letu. Kama ni wakina mama wa mazao ya sokoni kwenye hilo soko au eneo mtakalopangiwa, vitawekwa mle kuanzia namba 1 mpaka 200, maana tumeshawatambua. Vitazungushwa kama bahati nasibu, we mwenyewe utaokota unapotaka upangwe. Lakini pia tutatoa matangazo, tutapita tunatangaza mji mzima. Lakini pia siku ya kugawana tutakuwepo, na nitakapotamka leo kwamba kuanzia leo kila mtu aliyepangwa aondoke, ikifika saa 9 jioni, saa 9 kuna pambazuka asubuhi, eneo lililokuwa zamani utakuta tumeshalifagia na mimi niko pale. Tutakapofika katika hiyo hatua, endapo kuna mwananchi yoyote, awe kijana, awe mzee, awe mama, awe baba, unakaidi, sasa wewe hapo usitafute muhali. Tumeelewana? Ndio. Maana kama ni elimu ndio hii tunatoa, kama ni eneo tumeshalitenga, kama kulitambua tumeshaliona, mazingira ya wezeshi tumeshaweka, kama alikuwa hamna choo, kama alikuwa hamna barabara na tumeshakubaliana. Kuna baadhi ya maeneo hata miundombinu ya barabara inaweza ikawa haifai. Nimeshawaagiza LATRA, nimeshawaagiza TANROADS, nimeshawaagiza SUMATRA, nimeshaagiza mpaka na hawa TARURA, nimeshaagiza mpaka TANESCO. Maeneo yote yawekewe mazingira wezeshi. Jiji nimeshawaagiza waweke vyoo kwenye maeneo ya soko, ili wakienda wananchi kama ni sokoni wasikose eneo la kwenda kujihifadhi.
Kutafakari, mwisho wa siku tupate dira ya machinga namna gani tunaishi salama na kwa mwenendo mzuri usio na bughudha, si ndio? Sasa ombi langu kwa machinga, kwa kuwa mnatambua kuwa machinga wote wamezaliwa kwa utaratibu wa makoroboi, viongozi wote wametokana na makoroboi na wamachinga wote wamejifunza kutoka makoroboi, niwaombe kwa dhati kabisa, zoezi hili halina madhara kama mnavyofikiria. Kwanza muwe watulivu, mtuamini kwamba sisi viongozi mliotukabidhi haya majukumu tunafanya kazi sambamba na serikali.
Naitwa Boke Mwita, nafanya biashara pale Mbugani. Pale Mbugani machinga ambao tulitoka soko kuu tukaenda pale, hata wakija kutuangalia tufiki hata 50. Pale kuna watu wa soko kuu ambao wanatupiga vita. Leo hii mfanyabiashara mkubwa wa soko kuu anadai machinga aingie ndani. Machinga sisi hatukatai kuingia ndani, tunaingia ndani. Kila mmoja mfanyabiashara mkubwa wa sokoni ana meza, ana vijana 5, 6 wamewasambaza, lakini serikali tunashindwa kumwelewa mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Ana watu wengi katika ofisi zake wanaofanya kazi, na hakuna kitu kinachoshindikana serikalini kupeleleza na kufanya imara ya kazi. Sisi tunapanga, mfano tunapanga nyanya, tunapanga mchicha, tunapanga matunda, tuna familia zetu, tuna watoto, na sasa hivi uchumi wa sasa hivi ni mgumu, lakini wanapokuja kuandika majina, ukiwauliza haya majina mnatupeleka wapi, wanatuambia tunataka watutambue kama serikali